Piano, piano. My people tell me, can you feel it?
Diamond apagawisha London, azoa kijiji kama yupo Mbagala. Kama ulikuwa unawaza kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa Afrika tu, basi habari ndiyo hii. Jibu umelipata. Kwa siku chache tu tangu mfalme wa Bongo Flava kutua jijini London, video na picha zake zimechukua mitandao kwa kasi, zikionyesha jinsi ambavyo mashabiki wanamkubali zaidi ya hata yeye anavyojikubali. Diamond alipita mitaa ya jiji hilo la kifahari akiwa ndani ya gari lake, lakini si kwa faragha. Kila kona aliyopita, mashabiki walimiminika kama yupo Mbagala au Kariakoo. Kumbe yupo katikati ya jiji la London. Watu walipiga kelele, wakamwita Diamond Simba, hali iliyomfanya mshindi huyo wa tuzo nyingi kushuka kwenye gari na kuwaimbia mashabiki wake live bila tiketi wala kiingilio. Ndiyo, alitoa burudani ya bure katikati ya jiji na mashabiki wakamrudishia upendo kwa kuimba naye kwa furaha isiyo na kifani. Hili tukio limethibitisha wazi kwamba Diamond si msanii wa Afrika tena, ni msanii wa dunia. Amevuka mipaka kwa muziki wake wa Bongo Flava, Afro East na hata Amapiano. Akihojiwa, alisema wazi kabisa, "Mimi ni msanii pekee wa Afrika ninayefanya mziki wote duniani. Hata mkinipeleka China, nitaimba na watu watacheza." Kama kuna mtu bado anadhani Diamond hajafika mbali, basi labda anatokea yasari ya mwezini. Hakika jina lake linazidi kuwa nembo ya muziki wa Afrika duniani kote. Hii ni Momedi TV. Kama umependa stori hii ya burudani, gusa neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na uchambuzi kama huu kesho.